Yule mwanamke ambaye nimetoka kumtambulisha siku ile, kama yule sio mwanamke sahihi kwangu, nimemfuma na mwanamume mwingine.
Mimi nilikwambia yule sio mwanamke, ukasema mwanamke, jina lake anaitwa Lavu, eh? Kaupata kujaika huo. Yule sio mwanamke. Wewe ulipangia masharti mwenyewe kurudi nyumbani wewe mtoto wa kiume. Leo wewe mwanamume umegeuka mwanamke leo. Hadi unaenda kuombea. Baki na mke yule Lavu. Yule muache. Kama kaondoka, alhamdulillah rabbil alamin. Ndio watu kaondoka salama. Alafu baba, mguu ingilia ndio utakachotokea. Hapa sio pa kuja kuniletea mimi kilio. Usiniletee uchura kwa kwetu. Mbona hata kusema uliaje? Unakuletea uchura hapa nyumbani? Mwangalie kwanza. Mgodomi mkubwa huyu. Yo, mwanangu ngwingwi.
Sasa masuala kama unatafuta muda ndio hivyo. Kwa hiyo mimi unipendi, si ndio maana?
Sio kwamba eti uwezekano wa kutoka pale upo, hapana. Pale sio chooni, ujue. Nakaa na wazazi mimi. Lazima nitoe taarifa naenda sehemu gani. Unanielewa?
Yeah.
Sawa.
Basi poa, sio kesi, angalia linalowezekana. Sawa. Poa alafu. Poa mshikaji wangu. Poa baadaye. Basi fanya hivi. Ganda mwanangu, unashangaa? Hivi vizuri vya kwetu sisi. Oda kwa nilikuita washemeji wa.
Dawa ya chuma nimeielewa.
Sasa sikiliza mwanangu Dennis. Umeona yule mtoto? Mwana kwake rahisi mshenzi. Lakini mifuko lazima itoboke. Tena itoboke kweli kweli babu, mpaka unaona mtu anamiliki mtoto kama yule. Je, wewe unaweza kusimamia hiyo show?
Yaani ni mtoto kwanza, mtoto kaka yetu mgongo kimekaa namna gani vipi kama mgongo wa farasi, alafu nasikia wafuasi wanasema huko fungua geti Osmani anakuja kikiti. Kikiti wewe mtoto pisi, mimi nimemuelewa kinoma, namtaka yule.
Kwa hiyo unataka kweli mwanangu, yani ile ile. Sikola unamjua?
Sikola shoga yake mke wangu.
Huyo huyo babu. Sasa Sikola yule mwana kishenzi. Yule mtoto huyu anaitwa Love. Sasa ukimpangilia milio bwana Sikola na binti moja nimemwona anaitwa Love. Swali lake ndio dogo tu. Unatakaje? Wewe una mchana, mimi namtaka. Lakini swali linakuja. Je, unaweza kuwa na ujasiri wa kumwambia wakati yule rafiki ya mkeo?
Sasa mke wangu mbona kumbe jambo dogo, mimi sio mke wangu mwanangu Dei anapiga piga midea mwanangu, kama kuna mtu anataka kumsuta Dei hata kunivalia vimini sometimes nikubidi nipate mzuka hamna mshikaji wangu.
Sawa, unaweza kumpanga Sikola?
Yaani hapo kinachotakiwa ujue kwa Skola tunatia pesa, ushaelewa? Na kule kwa Love tunatia pesa. Hakuna kinachoshindikana mbele ya pesa kaka.
Mimi najua kabisa hapo wanasema hivi, tumia pesa.
Ikuzoee.
Basi jambo limeisha kama tumia pesa. Mimi ninapokujua wewe mkubwa wako anazo.
Karibu.
Nikajua nimechelewa.
Hata hujachelewa. Karibu.
Asante. Vipi?
Safi kwema.
Kwema mzima.
Mzima za kupendeza.
Asante. Maana ile simu Ya msitizo. Kuna nini shoga yangu?
Shoga yangu, kwanza umependeza.
Asante.
Cha pili mambo asiwe mengi. Nilichokuitia hapa Bwana Dennis.
Haya, kafanyaje?
Bwana Dennis kakuelewa, Bwana Dennis anakutaka.
Haya. Yaani umekosa maneno yote ya kuongea. Mpaka unaongea masuala haya Dennis.
Shoga yangu, kuna ubaya. Dennis anakupenda vibaya, anakuelewa vibaya. Upo. Kwa hiyo mimi nikaona si haba Dennis ya moyo wake eti mie nipo. Sio kweli.
Shoga yangu, hapana. Siwezi kabisa kwa masuala ya Dennis.
Shoga yangu, mbona tena unanivunja nguvu?
Nakuvunja nguvu vipi?
Hivi nikuulize swali, hivi mama yake Dennis unamjua vizuri Bindimu? Unamjua vizuri mama mkwe pambe, tena kama ndo ningempata mimi yule mama mkwe pambe, mama mkwe kwenye mashughuli anatunza makabati, mama mkwe anabadilisha kivazi leo na kesho. Bindimu kweli, Dennis wa kishua yule ujue. Usichezee bahati. Hey.
Sikiza nikwambie. Mimi sasa hivi siangalii mapenzi, naangalia.
Hey. Hapo imeisha. Hapo imeisha. Kwa wakishua mama yake yuko vizuri Bindimu. Yote tisa, siwezi Dennis ya umeme nipo. Na nikiangalia kwa riziki ipo na yeye mwenyewe yuko vizuri. Hivyo unavyovipata, hivyo ulivyokuwa voice sasa hivi. Mara mbili yake. Chochote he hichi. He hichi. Hai.
Mwambie asubiri.
Lakini jambo limeenda kama
Asijali.
maana kupendea hapo tu ndugu wangu.
Cheleweshagi mimi. Yaani sibakishagi kitu. Mimi tena.
Watoto mjini ndo hivyo tunakulaga.
Sasa ehe, vipi ile shughuli shoga yangu?
Shughuli iko pale pale udugu wangu. Sema nikumbusha kijola 10,000. Upo?
Na ndio hivyo mpango na
Hiyo imeisha shoga yangu. Haya bwana.
poa basi.
Poa, karibu.
Haya.
Haya.
Sema unajua nini kaka? Kimoja ambacho mimi nakifikiria sasa hivi. Sio nafikiria, nishakifanyia maamuzi, nataka nimwache mke wangu naishi naye alafu nichukue chuma nyingine niweke.
Blaza, wewe unajilipua hivyo blaza. Kwani shemeji kakufanya nini?
Kaka, sio kujilipua, ni maamuzi tu, sababu kuna muda unajua nini, unaweza ukaishi na mtu mpaka mnataka kufanana. Sasa mimi sitaki hilo jambo litokee.
Blaza, mwanamke sio kaa bodaboda. Kwamba leo unaweza ukauza alafu ukaenda dukani ukanunua nyingine. Blaza, unapotea ujue.
Kuna chombo hiyo pisi ya maana ya kwenda wala mtoto mtoto kweli, umeelewana? Sema nini sasa? Kitu kimoja ambacho ukijua, yani mimi mipango yangu na misingi yangu nishaiweka wima, ni kila kitu kimekaa rula.
Blaza, kumwacha shemeji uende yani uende ukaoe mke mwingine, hilo bomu hilo unatafuta blaza, inakuja kukulipukia ndani. Bora shemeji yule pale, wewe shida zako anazijua na wewe shida zake unazijua. Bora ng'ang'ania na kukaa na yule yule shemeji yangu pale. Lakini ukitaka kuoa huyo mke mwingine blaza, unapotea blaza.
Unajua kuna mzee wangu mmoja anaitwa Mzee Amosi, sawa? Anasemaga hivi, yani wewe sasa unampigia mbuzi gitaa apate kucheza. Umeelewana? Sasa mimi naona kama vile unampigia mbuzi gitaa, alafu yani ile gitaa anayopiga mbuzi hata kusikii ndio kwanza anaanza kula tu, yaani anaongeza ala nyingine ya muziki. Umeelewana kaka? Mimi mawazo yangu ndo hayo. Alafu sasa nachokwambia ni process nishazianza tayari, kuna chuma hicho. Oh, shauri zako kaka, weka hapo hapo na mke mmoja.
Blaza, nakwambiaje? Blaza, hiyo njia unayofuata sasa hivi ndio unazidi kupotea kabisa kwenye maisha. Watu sasa hivi wanakuangalia, wanajua ulivyokuwa na kitambi, wanajua una hela. Umeona?
Sasa nisikize nikwambie ndugu yangu. Wewe unaniambia mimi napotea. Kwani msikitini kutangazwa shilingi ngapi babu? Na msikitini bure tu bwana, fulani kapotea, fulani kapotea. Ndugu zangu anakuja ananichukua fresh rudi mtaani. Sawa, wewe kama na mimi napotea fresh haina noma, ila mimi ndio uamuzi wangu ndio huo ndugu yangu. Kwa hiyo muda wote saa yote sikuja kuja kufinya mpunga. Ndugu zangu watanirudisha nyumbani. Elewa hilo mdogo wangu.
Yaani blaza, wewe niambie lingine, lakini hilo hata usiniambie.
Mume wangu.
Aha.
Ndio ndio hata sijaelewana bado, ninacheka hela ya kula.
Hivi wewe una akili kweli wewe? Hivi nani kila siku unamwambia humo ndani kwamba mimi sina hela ni nani? Sio nakwambia bwana mimi sina hela. Kila siku ndio wimbo wetu humo ndani. Alafu kingine, jana nimekuachia 2000. Haya umefanya nini hela yote?
2000 jana na leo kwa nikatumia 2000 jana na leo kweli mume wangu.
Sikiza nikwambie mke wangu, sawa? Hela imekuwa ngumu sasa hivi, sio unavyofikiria wewe kwamba hela inapatikana kirahisi rahisi mbwa wewe. Kama unaona urahisi basi toka naye nenda katafute kazi. Ah, tunasema elimu hauna, sawa, elimu hauna. Toka nenda kadange basi huko. Kama kuna mzuka potea, mchukue mpeleke hata kwa mparange umfundishe hiyo njia. Lakini hamna chochote, unakaa ndani tu kuna midera yako, unavaa midera soka kuna mtu anataka kwenda kumsuta.
Mume wangu mara yote nakutoka kwa sababu tu hela ya kula. Basi nenda mimi nitoka nje.
Jiangalie wewe, unaona hela kula tu, hata hela uchaguzi huioni. Mbwa wewe. Wewe wenyewe testa. Huu testa mchele kilo nyayo hapa ile. Sawa. Hebu nisubiri.
Bwana Dennis, niambie tajiri yangu, baba la baba, tajiri wa kitaa. Lete maneno.
Yaani sikiza nikwambie kitu, sawa? Yaani mivyo vingi namna hiyo bila nyota hakuna chochote mshikaji wangu.
Sawa daktari?
Sasa mimi nakwambia siku zote Skola mtoto lavu hapo vipi? Naona siku zinazidi kwenda alafu sikuelewi mshikaji wangu.
Sio kimya Dennis. Yule mtoto kila nikisema cheche nategemea moto utawaka. Moto wapi? Mgumu mgumu. Ila na kitu kimoja na siri moja nataka nikwambie. Yaani hapo ukitaka yule mtoto aingie katika line, tutumie uchawi wa kizungu.
Sasa sikiza nikwambie, tumeelewana? Sasa kama kitu chenyewe cha kizungu na mbona hujasema mapema mshikaji wangu? Tunazunguka kumbe jambo dogo tu.
Jambo dogo naliona wewe, ila mimi kwa kazi nilikopo nayo ya ukuaji, kwa nikajua kabisa yule mtoto nikimwambia nasi namuweza. Yule ninamweza kwa karuka ruka na ruka ruka, ila tukitumia mbinu hiyo jambo limeisha, jambo linaenda kama lilivyopangwa. Siwezi nikakuona wewe tajiri yangu Dennis, baba la baba, tajiri wa kitaa, eti unapata shida, mimi nipo. Sio kweli. Mimi nikajua nikitema cheche moto unalipuka, lakini naona kidogo kawa mzito mzito.
Sasa nisikie nikwambie. Sawa, hapo jambo limeeleweka. Yaani kama ngoma imepata mpigaji. Umeelewana?
Hapo tu ndo unaponikosha.
Na kama wimbo umepata mwimbaji. Sawa. Ila kwa sababu nimetoka dukani hapa sijatembea na mitipula mingi. Nimetoka kuchukua nini kikonga moyo, si unajua? Hiki hapa hiki nitakugaia wewe ujue ukonge moyo.
Sawa tajiri yangu, una baya nakujua.
Umeelewana?
Nimekuelewa.
Yaani kwa yani hapo wewe tulia. Yaani hapo ndio ukungwi afu mimi ndio mwali.
We. Yaani wewe mwenyewe utafurahi. Wewe mwenyewe yani jambo litaenda kama lilivyopangwa.
Au sio? Sasa kusudia kwa mitipula sasa nataka niende mtaani. Kishafika mtaani nini nachukua simu namchekia Brahmani Kondo au Ramazani Kondo na wacheki tata wewe vipi? Ndugu yenu tu namna gani vipi? Ah, poa. Zikiingia tu ya mwanangu tunachukua mitipula tutakugaia mtoto wa kike sana shangwe. Sasa
Mimi nakukubali, ndio maana nilivyokuona bado kwa ndio maana sijasita kusimama, nikajua kabisa una baya tajiri yangu. Hizo hela unaenda kuchukua kwa mama yako.
Kwani mimi sijiwezi bwana. Kuna mpangaji wangu mmoja Kariakoo kule kwenye frame zetu naenda kuchukua. Nataka tumtekenya na unajua nampigia simu Ramadhani Kondo mwenyewe atatoa hela.
Sawa.
Au sio?
Hamna shida, lakini tena ndo kienyeji hicho.
Ah, basi poa basi kilumbu wewe, kwa sababu tena mnagani vipi safisha koo ili leo baadaye mambo yawe mambo.
Yaani nakwambiaje, jambo limeisha. Upo?
Au sio? Fanya hivyo basi. Poa basi, sasa tunaelekea mtaani kwenu.
Haya, asante.
Ah, poa.
Haya, ubarikiwe.
Dennis, eh? Yaani mimi naongea sijamaliza mazungumzo umetoka nje. Kwa hiyo unanidharau.
Sikiza nikwambie mama, sawa? Ushaongea ndani nimekusikiliza. Au unatoka nje unaanza kubwata, unapiga kelele, unataka umpe faida nani? Unataka umpe faida majirani. Endelea kubwata basi wakusikilize majirani. Bwata.
Mimi siendelee kubeta na kwamba kitu cha msingi. Kama mwanamke ulikuwa unamtunza kwa vizuri, asingekuja hapa kuingia mashtaka nini? Hata nyumbani uonekane wiki nzima, kwa nini lakini eh?
Naomba nisikilize mama, tumeelewana? Ipo hivi, mimi nilale nyumbani au nisilale, nile nyumbani nisile, niamke nyumbani au nisiamke nyumbani, hakuna mtu akunipangia, tumeelewana? Ipo hivi, mimi namwachia matumizi, tumeelewana? Na yeye kila siku anapiga na kula, anafanyaje, anafanya kila kitu. Sasa nashangaa hapo kuja kwako anaanza kulalamika vitu vya kipumbavu, ndio hapo nashindwa kukuelewa. Alafu na yeye kabisa unakaa unamsikiliza. Mimi sitaki mtu anipangie, mimi ndio mwanamume.
Hata ukiwa mwanamume, kumbuka mbuyu hauwezi kuwa mchicha, hauwezi kuwa kama mbuyu. Na ngoma ikivuma sana lazima ipasuke. Mwangalie kwanza. Mimi mama yako sasa kufanyaje? Mtoto kwa mama akui ngo.
Mama, pote la pote na mpunga usiote. Nisikilize nikwambie mama, tumeelewana? Kwa mimi sitaki kuingilia kwenye maamuzi yangu, nimemaliza.
Kwa hiyo unaondoka. Wewe unataka kufanyaje? Mimi mama yako nitabaki kuwa mama yako tu. Eh? Kaita mashtaka mke wako. Mimi nakwambia hapo unanitolea maamuzi unaondoka hivi unaniacha. Hata ukifanyaje? Mbuyu hawezi kuwa mchicha hata siku moja. Na ngoma ikivuma sana lazima ipasuke. Na mimi mama yako nitabaki kuwa mama yako tu. Basi mtoto kwa mama kumbuka akui. Mwangalie kwanza. Na nitakuona siku utakuja kwa wangu nitakutambia kama mwizi.
Sasa shoga yangu, nilichokuitia hapa kuhusu bwana Dennis, vipi jibu lake? Maana kaka watu wanazidi kutoa vima vyake, cha maana akieleweki mpaka leo.
Kola shoga yangu. Haya yote umeyataka wewe. Mimi tangu mwanzo nilikwambia kabisa kwamba mimi yule bwana hayupo katika nafsi yangu. Wewe siku ile ile ungemwambia bwana huyu mwenzio, yasingetokea haya yote.
Yaani umenitibua, umeniuzi, ungeingia laiti ungeingia katika nafsi yangu, ungeingia ndani ya moyo wangu, ungejua nini namaanisha. Yaani umeniuzi na umenikera. Hasa iko hivi, Dennis niliongea naye katika simu jana kwamba kwa kutokana na mtandao ulikuwa unasumbua, ikabidi Dennis atoke huko alipokuwa akafanyaje, kaja kwangu, kanipa pesa nikupatie wewe. Wewe nao unaanza kuniletea mambo ya block ni hapa, mambo kibao, sijui hivi sijui hivi. Hasa ile pesa ninairudisha nisije nikaonekana mbabaifu.
Pesa
Pesa neno kwa foleni ya vidumu, unachoshangaza kitu gani? Yaani umeniuzi.
wewe naye punguza hasira basi, kakupa shilingi ngapi shoga yangu?
Shilingi ngapi ili iweje? Wewe si utaki?
Wewe sasa hiyo pesa inarudishwa mshamba eh? Wewe kwamba pesa inarudishwa nani? Hem, kalete hiyo pesa hapo tukalibata bwana.
Kwa hiyo umekubali.
Hapo kama sitaki nataka, yaani kwenye hiyo pesa shoga yangu.
Ndugu yangu bwana ulivyokuja.
Niambie hapo tena.
Nakwambia sikola. Kuna hivi ndangosha kikombe. Yaani hapa pesa ndio ngapi maji ya moto.
We.
Asubuhi maji ya moto, jioni maji ya moto.
Wapi wanaweza kufunga tumbo pamoja na maji ya moto?
Wewe acha. Yaani ni hivi tena nimiliki. Hati ya kula au nini? Na chakula sina zaidi ya maji.
Oh, shoga yangu, shida nini?
Siongei kabisa, yani akianza kuongea kwenye mgumu. Akiongea kabisa sana matusi.
Nikasema hapa nikikomea nikasema Mungu mkubwa kama kwa sababu kwa mtaani unatembea tembea mwenzao hapa ukagundua kitu.
Naona hata visufuria vyeupe hivyo hamna hata kokokoko kudambua dambua.
Nakwambia naona ukoko ama vitu gani? Nisaidie kwa hiyo mama kumtafuta sana.
Pole pole pole. Naona ni huruma.
Sio leo, kila siku miaka siri mwenzao anafanya tu maji ya moto. Kwa msha sahani hamna bakuli hapa na
Wanaume hawa wabaya.
wakati mwingine unajua kama mwenzao kutoka wapi? Mambo makubwa yaani hivi na tena kama mnakupa tu.
Kama lali nani na
Kazini sio.
usikubali. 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 Alafu hiyo imekuja chunguni. Mimi ndio tena watu wangu kupitia kama hivyo. Upiki kosa ni maskini, ndio maana unakonda tafikiri umetapikwa na dragon maskini. Pole. Ah, shughuli yangu sana kuhusu hiyo. Mimi naenda.
Haya bwana, kaka nikusindikize.
Haya, poa.
Ah, basi usisahau.
Haya, usijali kuhusu hilo.
Mama kaona kazi nzuri.
Maumivu mengi.
Si tuli nyumbani mwenzio. Naona upeleka, naona kuna kishoga yangu huko unapoongea. Ukakuelekeza ukaja.
Leo mpaka nimefungua kwa rafiki yako. Unajua nina shida kubwa sana.
Kwema kweli huko.
Bora hata ningerudi. Lakini mama sasa hivi yule mwanao mambo ananifanyia. Hata ya ndoa sina.
Dennis huyu
Mama nakwambia sasa hivi Denisi amebadilika. Yaani kawa kama vile chui. Yaani mimi pale kama vile pale nyumbani kama vile kinyago sanamu jinsi anavyonifanya. Nyumbani hali, nyumbani halali, nyumbani havai. Yaani akija pale nyumbani tukifanya ni kuchukua shati kutia kwenye mfuko kuondoka nalo. Hata saa ya usiku kwa yupo tayari aache chakula pale aondoke.
au mume anakunywa pombe?
Wala anywi. Basi tusikapata mwanamke.
Dennis mimi namjua. Hilo swala la kuoa tu mpaka mimi nimbeleza Dennis mwanangu nenda kaoe. Mimi nipata wajukuu mwenzio kumchangamsha hapa nyumbani. Hayo ya mwanamke kweli, swala mwanamke sio kweli. Ila mimi hapa nitamuita Dennis. Nije kuongea naye. Kitu gani kinachomfanyisha yeye abadilike kwenye ndoa yake? Atanieleza tu, nitajua A to Z. Pole mwanangu, pole sana. Ningekuwa na hela ningekupa. Lakini sina hata hela mwanangu. Nina shilingi elfu ngapi hivi uchukue ukanunua dagaa ule. Dennis kafikia kwa kufanya hivi. Shika mwanangu. Pole mwanangu na matatizo. Lakini hata ungerudi hata nyumbani, ungeenda nyumbani basi. Hata ukapoze moyo wako tu.
Mama tena pale nyumbani kwao, bado nyumbani kwetu. Akinikuta pale, pale tu kwangu na kama kusema je pale kwao akinikuta. Ujue kwa balaa.
Haya mwanangu.
Acha tu niende mama. Asante.
Haya mwanangu nenda. Mwanangu mpole maskini na Mungu. Oh. Dennis. Haya, ndio habari gani?
Habari yako?